Tumekuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi ya reli ambayo kama mnavyojua ni reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita, track yenyewe ina urefu wa kilomita 205, lakini ukichanganya na zile njia za kupishana takriban ina kilomita 300. Ujenzi wa reli yoyote unaenda kwa hatua mbalimbali. Hatua mwanzo kama tunavyoona ni kukata maeneo mbalimbali, halafu hatua ya pili ambayo ni kuanza sasa kujenga box culvert ambapo maji yanapita. Sasa leo hapa tuko kwenye hatua muhimu. Kwa mara ya mwanzo ndio tunaanza kuweka zege kwa ajili ya ujenzi wa box culvert. Hii ni historia katika ujenzi wetu wa treni. Tutakuwa na kazi nyingi, lakini leo ni muhimu sana kwa vile tumekuja kushuhudia kazi hii na kuweka msisitizo kwamba kazi inayoanza sasa hivi ni kazi muhimu. Kama hatutoangalia vipimo vya kila hatua tunaokwenda, ujenzi huko mbele utaleta shida. Naamini mainjinia wetu, naamini mainjinia wa YAPI na wataalamu wote kwa pamoja tutahakikisha kila hatua tunayofanya sasa hivi inakwenda na vipimo ambavyo tumekubaliana. Ukichanganya zege kama haina vipimo, then usitegemee kupata product nzuri. Lakini ninaamini wataalamu wapo hapa masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki wanafanya kazi kuhakikisha kwamba ujenzi wa reli hii unakwendana na vipimo ambao tumekubaliana. Tunaamini baada ya kumalizika reli hii itabadilisha sana maisha ya Watanzania. Sasa biashara itaimarika, mzigo kutoka sehemu moja nchi yetu kuja Dar es Salaam itachukua muda mfupi kuliko ilivyo hivi sasa. Wito wangu mimi kwanza kwa wakandarasi wafanye kazi wanaofanya kwa uadilifu. Sasa hivi wanafanya kazi masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Waendelee kufanya kazi hivyo hivyo kwa sababu Watanzania wanaisubiri reli hii kwa muda mrefu na kila siku wanataka reli hii iishe haraka. La kwanza. La pili vile vile wafanye kazi kama nilivyosema kwa uadilifu na kwa vipimo tulivyokubaliana. Kwa upande wa wahandisi wetu ambao wanasimamia hapa, naomba waelewe kwamba wana wajibu mkubwa, wana dhamana kubwa wamebeba kwenye mabega yao. Chochote kikitokea kibaya kwenye reli hii, wa kwanza kulaumiwa ndio wao. Lakini mimi kama waziri ninaamini na nawaamini sana kwamba watasimamia kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Tutaendelea kupita kila baada ya muda kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda vizuri. Reli hii iko katika awamu mbili. Tumechukua ya kwanza Dar es Salaam Morogoro, alafu Morogoro Makutupora. Takriban itakuwa na kilomita zote zile pamoja na za kupishana karibuni 722 ambazo gharama zake kwa ujumla itakuwa karibuni trilioni 7.1. Tumeanza awamu ya kwanza, awamu ya pili itaanza wakati wowote ili kuhakikisha kwamba mradi huu utaenda kwa haraka. Tuna awamu ya tatu na ya nne, tunajipanga kuhakikisha kwamba na hizo awamu nyingine zinaanza mapema iwezekanavyo ili mradi huu wote mpaka Mwanza itapofika mwaka 2020 iwe umekamilika. Kwa vile mimi nashukuru, naomba tu mainjinia, mhandisi lazima asimamie hapa kuhakikisha kwamba value for money inapatikana. Ninaamini mwanasiasa aliyekuwa makini, mwanasiasa ambaye anajua, mwanasiasa ambaye anahitaji maendeleo kwa nchi yake hawezi kubeza mradi kama huu. Huu ni mradi wa kihistoria. Naomba tukumbuke kwamba treni ya mwanzo ilijengwa mwaka 1905 na Mjerumani, na yenyewe ilikuwa ni treni ambayo kwanza ilikuwa ni tunaita gari moshi, ilikuwa inatumia mvuke steam. Hatua ya pili kuja Mwingereza akabadilisha, akaja ikawa inatumia diesel, lakini spidi yenyewe ilikuwa kilomita 30 kwa saa. Leo hapa tunaandika historia. Mradi huu ama reli zitazopita hapa zitakuwa zinakwenda kilomita 160 kwa saa. Haijawahi kutokea katika Afrika. Nchi ambayo ina treni inaenda kwa spidi kubwa ni Morocco. Ya pili ipo South Africa, lakini South Africa ni karibuni distance ndogo tu kutoka Pretoria mpaka airport halafu na Joburg, na inaenda kilomita 160 kwa saa. Lakini hapa unazungumzia mradi mkubwa wenye urefu wa kilomita 1219. Sasa kama kuna mwanasiasa anabeza, nafikiri wa Tanzania ndio watajua kumjua ni mwanasiasa wa aina gani.
Mwanasiasa timamu au binadamu yote timamu mwenye akili yake mzuri, mwenye kujua kutafakari, mwenzako akifanya jambo kubwa unatakiwa umunge mkono, hasa jambo kama hili ambalo ni jambo muhimu kwa maslahi ya nchi yetu. Soga oye! Hili ni jambo la msingi, hata mimi nimelikubali. Nimelikubali. Haiwezekani kwenye saiti hata zile kazi ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kuzifanya anapewa mgeni. Zile ambazo Mtanzania wa kawaida hawezi kuzifanya, yani za kitaalamu, mgeni lazima azifanye. Vinginevyo mradi utalala. Sasa namwagiza mtendaji mkuu wa RAHACO, kwa sababu mradi sisi ndio tunaosimamia, huu mradi ni wetu sisi. Mtendaji mkuu wa RAHACO atakuja hapa, atakaa na uongozi, mutapanga, halafu mutaona tuna wangapi tunaweza kuwachukua na wangapi wanatakiwa kwa wakati huo. Lakini mradi unaendelea. Kila mara tunaongeza watu, kwa vile kila baada ya muda utapohitaji itakuwa ni kuwasiliana baina RAHACO na mwenyekiti na timu yako. Umenielewa mwenyekiti? Kwa vile Masanja, tafadhali kaa uje labda kesho, sababu sasa tunaenda Tanga, lakini kesho kutwa ama wiki inayokuja ukae, chukua contact za mwenyekiti, angalau mukae muje mlizungumze hili jambo.
Sasa sasa mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuja kututembelea na kuona tulikofikia katika hatua hii muhimu. Kwa ujumla kama nilivyo mwanzo huko, wale ambao walikuwepo tulizungumzia, unapo manage project kama hii kuna kitu tunaita kuna shadow, ma engineer wanajua hicho kitu. Kwa mnakuwa mnaangalia katika wakati huu tulipofikia, tuko ndani ya muda na tuko ndani katika program ambayo tulijipangia zimefanyika. Kwa ujumla katika totality, kwa maana ya project yote, bado tuko ndani ya muda. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya sehemu baada ya mvua kunyeshenyesha zilizofanya wa slow down, lakini vile vile kuna wanaita contingency plan kwamba likitokea hili tutafanya nini. Kwa mfano kama sasa tulisha katika wakandarasi, tunategemea tutaongeza site nyingine 8 baada ya mvua zitakapo hizi za mvua zitakapopungua, tutaongeza site nyingine 8 kwa upande wa kutoka Dar es Salaam mpaka Soga, lakini kutoka Ngerengere na kwenye tutaongeza site zingine 8 ili kuweza kurecover chochote ambacho kimepotea. Lakini kama project nilivyosema, kwa ujumla bado tuko ndani ya muda na tunaendelea vizuri sana.